Hello, karibu tena hapa kwa mara nyingine tena, nimekuja na mada nzuri tena. Kama ninavyokuambia mimi siku zote waga sikosei, lakini nikusisitize na nikuombe usiache kucomment au kuniambia Mae, nataka uongelee kitu fulani, Mae nataka uongelee hivi na hivi, nataka nisikie, au niambie una shida gani au una tatizo gani niweze kukusaidia. Hata kama sio kipesa, kwa ushauri tu tunasaidiana, hata kwa ushauri. Niambie Mae, mimi na matatizo haya na haya na haya, basi na mimi nitakupa ushauri. Kwa hiyo usiache kuniuliza swali, usiache kutoa maoni yako ili tuende sambamba. Lakini usiache kusubscribe channel yangu hii ili kuweza kuangalia vipindi mbalimbali ambavyo nakuwa naweka mahali hapa. Karibu sana, mimi naitwa Mae Kidoti. Narudi.
What else can I say? You're in my way, in my way.
Leo ningependa kuongea na wamama au wanawake wale ambao wapo katika ndoa na wanapenda sana kushika simu za waume zao. Acha nikwambie mwanamke mwenzangu, simu ya mume wako ni bomu. Tena ni bomu ambalo likikuripukia huwezi ukapata msaada wowote. Make sure unakaa mbali na simu ya mume wako, hata kama iko karibu yako ukaona inaita, wewe muite tu vizuri. Mume wangu, simu yako inaita, mpatie simu yake, usitake kujudge ni nani kapiga au fulani kamsevu vipi, kwa sababu 100% simu huvunja ndoa, simu huvunja mahusiano. Kwa hiyo ili kuweza kuilinda ndoa yako, ili kuweza kuitunza ndoa yako ukaishikilia ukiwa kama mwanamke, epukana na simu ya mume wako, usiiguse. Yeye akitaka simu yako mpe, usimkatalie, mpe. Lakini hii inatokanaga na mwanamke ukianza kudai simu ya mwanaume kukagua, na mwanaume naye atadai simu yako kukagua. Sasa ili kuepusha hili swala, ili kuepusha hili jambo, ni bora kila mtu akadili na simu yake. Ni bora kila mtu akashika simu yake kuliko kuwekeana yale mazoea ya mimi natumia simu ya mume wangu, mume wangu anatumia simu yangu. Mtu anaweza akatuma tu message akakosea bahati mbaya, hello baby, mpenzi wangu nimekumisi, kumbe kakosea. Lakini wewe ukaiona tayari ipo kwenye simu ya mume wako, hutomuelewa, utajua kwamba huyu mume wangu ana mwanamke nje. Au mwanaume kashika simu yako, mwanamke anakuta message labda, baby ulinifurahisha sana siku ya jana nilienjoy. Hatoelewa kwamba hiyo message imekosewa. Atajua tu mke wangu mimi ananichepukia. So kaa mbali na simu ya mwenza wako, kwa sababu hiyo ndio source kubwa ya kuvunja mahusiano. Ndoa nyingi sana zimeharibika kutokana na simu. Mahusiano mengi sana yamekufa kutokana na simu. Hakikisha unakaa mbali kabisa na simu ya mwenza wako, hata kama amekupa. Kuna mwingine, mimi amenipa simu, sijui nikaona nipite. Unapita kuangalia nini? Utajipa pressure bure, utajipa maradhi ya moyo, utashindwa kuishi vizuri, mtaanza kuwekeana chuki kwa ajili ya kukamata simu ya mwenza wako. Tuogope sana na tujifunze kukaa mbali na simu za wapenzi wetu, kwa sababu hazitusaidii chochote zaidi ya kwamba zinatupa machungu katika mioyo yetu. Na ukitaka kufurahia penzi lako, usiulize chochote juu ya simu ya mwenza wako, usiulize chochote. Mimi umenisevuje? Unaanza kupekua, hivi mimi kanisevu vipi? Unakuta labda kwa kusevu tofauti ambapo wewe utaumia katika moyo wako. Kwa hiyo usitake kujua kabisa amekusevu vipi. Usitake kujua zile message mnazo chat zile amezitunza au la. Kwa sababu kuna wanawake wengine au wanaume wengine unakuta una chat na mwenza wako, alafu baadaye ukija ukashika simu yake huzikuti zile chatting ambazo mlikuwa mkichati. Hapo unaanza kujiuliza, huyu ana mtu mwingine, mbona hahifadhi chatting zetu? Huyu ana mtu mwingine, mbona nilimtumia picha zangu kazifuta? Kwa hiyo ni hatari sana kushika simu ya mwenza wako, muache akae nayo yeye mwenyewe. Siri yake ipo kwenye simu yake na wewe siri yako ipo kwenye simu yako. Mjuane kwenye simu yako, mjuane kwa mambo mengine, lakini sio mambo ya kushikiana simu na mambo ya kukaguana. Mpaka hapo tumeelewana. Lakini nikusihi tu usiache kusubscribe channel yangu hii ya YouTube ili kuweza kupata mafunzo mbalimbali. Hapa leo nimeishia hapa. Kwa leo nimeishia hapa. Kesho, kesho kutwa nina nini tena cha kukuletea wewe kikubwa ambacho unaweza ukajifunza? Mimi naitwa Mae Kidoti. Subscribe, comment, niachie comment yako hapo niipitie kama kawaida. Bye.
I be on my way out, you're in my way. What else can I say? Said I don't play, play no games. What else can I say? You're in my way, in my way.